Mheshimiwa GeorDavie nabii mkuu kawaokoa watu wengi sana, na imani yule baba Mwenyezi Mungu atamweka maisha marefu. Ameshushwa na Mungu ili aje asaidie watu. Kama wewe binadamu unaona kama unasaidiwa pale, lakini kumbe wewe ulikuja na tamaa zako zingine, utaadhibiwa lazima. Na imani lazima Mungu atakuadhibu.
Wale ambao wanapewa pesa alafu mwisho wa siku warudi pale tena,
Mungu atawaadhibu. Kwa sababu gani? Ile hela ya kiroho takatifu, hela anaitoa pale yeye, ile hela imeshanenewa. Kwa sababu gani? Hela ni takatifu pia. Hela inatoka kwa nabii mkuu GeorDavie ni hela takatifu. Akikukabidhi pale, sasa anakukabidhi na anakuepusha na mambo mbalimbali, malazi pia anakuepusha. Ile hela yake unavyoenda kuitumia inakuwa ni hela halali kabisa, imetakasika.
Mimi binafsi nilichukulia kama ni mtu ambaye kashushwa ni kutoka kwa Mungu, naweza kusema kaagizwa, yani aje kutenda yanayostahiki huku duniani, awakumbushe manabii wengine na vitu kama hivyo, kwa sababu anakumbatia waliopotea wote ili kuwakumbusha na kuonyesha njia sahihi. Mimi binafsi natangaza rasmi ni mfuasi wake. Yeah, mimi ni mfuasi wake kuanzia sasa.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Sawa, AMBER RUTTY na mme wako Saidi tuliona juzi mlifunga safari kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Arusha kwenda kumuona ama kushiriki ibada pale kanisani kwa Nabii Mkuu GeorDavie Arusha. Hongereni sana kwa kwenda kumuona Nabii Mkuu GeorDavie.
Shukrani sana.
Hongereni sana bwana Saidi.
Asante sana, asante sana.
Sawa. AMBER RUTTY, nakupa hongera sana kwa kufunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kumuona Nabii Mkuu GeorDavie pale Arusha Kisongo.
Asante sana.
Lakini jambo ambalo mashabiki walipata kidogo mshangao ni pale ambapo AMBER RUTTY alimwaga machozi kweli kweli mbele ya madhabahu na mbele ya Nabii Mkuu GeorDavie kuhusu huduma yake pale, lakini pia the way Nabii Mkuu anavyosaidia watu. Na pia AMBER RUTTY alizungumza kwamba aliguswa na Nabii Mkuu alivyowasaidia wale wadada poa. Sasa na nyinyi pia mlienda pale na pia AMBER RUTTY alimwaga machozi. Labda imekuwa kuwaje nyinyi wewe Saidi na mke wako AMBER RUTTY kwenda Arusha? Mliona nini kikubwa zaidi?
Nabii kafanya mambo mengi makubwa. Mheshimiwa GeorDavie pia akawasaidia vijana wengi, kawainua vijana wengi. Mheshimiwa GeorDavie nakumbuka aliwahi kuokoa maisha ya mke wangu kipindi ambacho tuna kesi kesi. Haikuishia hapo, anazidi kugusa vitu muhimu sana kwenye jamii. Mimi binafsi nilichukulia kama ni mtu ambaye kashushwa ni kutoka kwa Mungu, naweza kusema kaagizwa, yani aje kutenda yanayostahiki huku duniani, awakumbushe manabii wengine na vitu kama hivyo, kwa sababu anakumbatia waliopotea wote ili kuwakumbusha na kuonyesha njia sahihi. Mimi binafsi natangaza rasmi ni mfuasi wake. Yeah, mimi ni mfuasi wake kuanzia sasa, na nitakuwa nahudhuria ibada zake kila weekend nikipata nafasi, maana kwa kuwa kanisa lake lipo Arusha ni mbali kidogo, nikiwa na changamoto zingine naweza nikashindwa kwenda, lakini kama itakuwa sina changamoto yoyote lazima nifike katika ibada zake. Yeah.
Nije kwako AMBER RUTTY, nilikuona ulimwaga machozi kweli kweli mbele ya Nabii Mkuu, nikaguswa kweli kweli, nikasema leo nije kwako AMBER RUTTY nyumbani hapa tuzungumze.
Kusema kweli sijawahi kukutana na nabii kama huyo. Toka nimeanza kuzaliwa nimeota kichwa changu, sijawahi kukutana na vitu kama hivyo, isipokuwa naonaga tu kwamba mtu anabezi huko kwamba huyu anatenda machafu, sio mtu mzuri. Tunaona hizo issue, binadamu wengi tunakabiliana, lakini yule nabii hajawahi kumkebeli mtu, hajawahi kumdharau mtu, hajawahi kumtoa mtu maana, hajawahi kumtoa mtu sijui kifikra kwamba wewe kwa sababu umekosea hivi, mimi huko duniani huko unakokwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa hela sijui nini utakuwa sijui nini nini akakuhukumu. Hapana, bali tu anakupa mwelekeo, anakupa maneno ya kukutoa ile roho ya kishetani, anakuweka roho ya kimalaika fulani hivi. Kusema kweli yule baba jamani, Mungu amweke maisha marefu sana. Na sio mimi tu aliyokuwa maisha yangu, kaokoa maisha ya watu wengi sana yule baba.
Mheshimiwa GeorDavie nabii mkuu kawaokoa watu wengi sana. Unajua sikufichi, watu wengi wanamfuatilia yule baba, ni kama wewe, hata wewe hapa wewe nakuomba wewe kama unapitia changamoto yako, ingia tu kwenye akaunti yake, hata kama hujaonana naye, ukiingia tu kule kuna kitu kinakufuata. Unaona kabisa kwamba shetani ananitoka, kuna kitu kinanifuata kiroho ambaye nakuwa na roho ya kitakatifu kabisa, sio tena kishetani. Mimi yule baba kusema kweli nampenda sana. Ni uwezi amini na watu ambao na wenyewe wana roho, yani roho safi. Si unajua ile wale walioponywa kwenye roho ile, wameponywa kwenye roho mpaka mwili, wanakupokea vizuri, kwanza wanakukalisha kwanza, wanaanza na wao kwanza kukupa hamasa kwanza, kukupokea kwa kukufariji, kukutoa mambo ambayo usifikirie mambo ya ovyo nini nini hivyo. Kwa kweli sikuamini kama mimi nitakutana na yule baba. Imefikia siku hiyo, siku ya pili yake, maana sisi tumefika kama siku ya Ijumaa, tumefika Jumamosi, Jumapili ndio tukaenda kukutana na yule mheshimiwa baba GeorDavie. Nimekutana naye kiasi kwamba nilikuwa natetemeka, huwezi amini kumuona yule baba, nilikuwa natetemeka. Naongea pale, naelezea, namwambia babangu, yani siamini. Yule baba ni mtu wa watu. Kwanza anakaa anatega sikio, anasikiliza watoto zake. Unamwambia yuko makini sana. Akuishia hapa, nikamwelezea matatizo yangu, kila kitu, akanipokea vizuri. Nikamwomba baba, mimi niwe mtoto wako kuanzia leo, nipokee kama baba, niwe baba yangu wewe. Akanikubali kwa kusema kweli, akakaa na sisi tukakaa, akatupa, akanipa maombi pale. Nilikaa kwanza chini kusikiliza maombi, akanipa maombi, akaninenea. Ghafla nikajikuta niko mpya. Nampenda baba Mheshimiwa GeorDavie, nabii mkuu. Yeye ndiye atabaki kuwa nabii mkuu. Sijaona tena mwingine kwa kweli. Mungu naomba mweke maisha marefu Mheshimiwa nabii mkuu GeorDavie, ili aendelee kutoa, kufufua au kuponya watu, kuamsha wale watu waliopotea. Aendelee kuwa na moyo huo huo, asitupe vizazi, vizazi vinavyokuja mpaka hivi vya sasa mpaka hivi vitavyokuja kuzaliwa, aviendelee kuviinua. Na imani yule baba Mwenyezi Mungu atamweka maisha marefu. Amina. Nampenda sana baba.
Unadhani wale watu ambao wanapewa misaada pale, wanapewa pesa, wanapewa magari, kwa nini muda mwingine hawarudi tena pale kwa ajili ya kutoa shukrani ama support yoyote kwa nabii mkuu baada ya kusaidiwa?
Hiyo inakuwa kutokuwa na ufahamu, au wengine wamekuja pale kwa ajili ya tamaa zao tu, hawajaja kiroho safi kwamba mimi naenda pale kwa ajili nini nikapate uponaji, niende pale nikapone kiroho na kimwili. Hawafuati hivyo, wao wanakuwa wengine wamefuata tu tamaa tu, waende pale labda tu wakafuate tu hivyo tamaa zao, labda wasaidiwe hivyo. Unajua yule baba ni msikilizaji mzuri, mtu una changamoto zake. Naona wengi wanakuja, kuna watu wanafukuzwa huko majumbani kodi, tunaona hawana hata hela kulipa kodi, wanafukuzwa kwenye majumba ya watu. Yule baba anakubali, anatoa hela yake mfukoni, anawasaidia wale watu. Lakini kama wewe unasaidiwa uendi tena pale, basi wewe ulifuata tu tamaa ya hela, ukufuata kwa ajili mambo neno la Mungu. Lakini kama wewe ulifuata neno la Mungu pale uliposaidiwa na yule, kwa sababu yule ametumwa na Mungu. Yaani yule yani katumwa na kashushwa na Mungu na malaika wanamsimamia yule baba, kwa sababu ni Roho Mtakatifu, ana roho yake yeye ya kitakatifu kabisa. Kama wewe utakuwa hauko hivi, yeye ajali, yeye anakusaidia matatizo yako, ajali, kwa sababu yeye si ametumwa tu na Mungu, ameshushwa na Mungu ili aje asaidie watu. Kama wewe binadamu unaona kama unasaidiwa pale, lakini kumbe wewe ulikuja na tamaa zako zingine, utaadhibiwa lazima. Na imani lazima Mungu atakuadhibu.
Wale ambao wanapewa pesa alafu mwisho wa siku hawarudi pale tena,
Mungu atawaadhibu. Kwa sababu gani? Ile hela ya kiroho takatifu, hela anaitoa pale yeye, ile hela imeshanenewa. Kwa sababu gani? Hela ni takatifu pia. Hela inatoka kwa nabii mkuu GeorDavie ni hela takatifu. Akikukabidhi pale, sasa anakukabidhi na anakuepusha na mambo mbalimbali, malazi pia anakuepusha. Ile hela yake unavyoenda kuitumia inakuwa ni hela halali kabisa, imetakasika. Kwa hiyo sasa wewe ukichukua ile hela yake tena afu usirudi, unaenda kufanya mambo yako mengine, humjali tena, basi wewe utaadhibika. Ukae ukijua kwamba adhabu itakukuta, utalaaniwa. Yeah.
Baada ya Amber Rutty wewe kumwaga machozi pale mbele kwenye madhabahu ya nabii mkuu, nilipita kwenye mtandao wako nikasoma soma zile comment au maoni ya mashabiki.
Wengi wanasema kwamba Amber Rutty ulikuwa wapi wewe, mbona ndio sasa hivi umeibuka ghafla tu, umepata pesa pale, yani umefata pesa pale kwa nabii mkuu. Labda hii ikoje kwa upande wako, kwa wale ambao wanasema kwamba Amber Rutty umeona maisha magumu, umeanza kumsifia nabii mkuu ili upate chochote kile, hii imekaje?
Ya, niweze kusema kwamba mimi nimezoea maneno haya kwa binadamu, hata kama nilivyopitia changamoto zangu, binadamu hawa hao, baadhi ya binadamu walinibeza pia. Kwa hiyo sichukulii hichi kitu cha kwanza au cha kunishtua, sichukulii cha kunishtua. Kwa sababu gani? Nimepata matatizo makubwa, hawa hao walikuwa wananibeza, baadhi ya watu hawa wanaongelea leo kwamba mimi nimefuata pale maokoto, ni umaskini umenizidi. Kwa hiyo sishangai, mimi nafuata roho yangu nini nasema, roho yangu inafuata nini. Mimi niko pamoja na Mungu, niko karibu na Mungu. Pia naendelea kuwa karibu na Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie, aendelee kuninenea mimi, maisha yangu yabadilike. Hata hao watu wanaoongea ipo siku nataka wasimame wajue kwamba mimi nina lengo gani au mimi niko nafasi yangu ipi basi. Lakini sijali maneno yao ongee. Siku zote naamini kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Naamini ipo siku hao wananibeza, ipo siku watasimama na mimi, ya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Labda wewe nirudi kwako Saidi. Saidi, wewe ni mme wa Amber Rutty. Ulionaje zile comment ama ulipokeaje yale maoni kutoka kwa mashabiki kwamba mlifata maokoto pale kwa nabii mkuu baada ya kuona hali yenu ya maisha imekuwa ni ngumu sana? Labda hii ikoje kwako Saidi?
Kiufupi ni sawa, sisi ni maskini sana. Si maskini sana. Ni watu ambao watoto ambao tumezaliwa katika familia za kimaskini. Everybody knows that. Lakini kiukweli ni kwamba tulichokifuata pale sio fedha, na ndio maana haujaona sisi tukitanguliza neno la hela, sijui sisi tuna shida na hela na nini na nini. Sisi tumeenda kumshukuru kwanza kwa makubwa anayoyafanya, lakini pia tumempelekea pongezi zake kupitia wimbo wetu huu mdogo ambao tumemfanyia. Nabii mwenyewe kaguswa na sisi, katuonea huruma pia, kaamua kutupa msaada huo mdogo. Mtu akiongea, ni yeye anaongea, lakini sisi tunajua tulichokikusudia kwa Mheshimiwa GeorDavie. Ndio maana nakwambia kila Jumapili sisi lazima tutakuwa tunahudhuria kwenye ibada zake. Sasa mtu anachokiongea mimi sidhani kama kinaweza kikanigusa kwa namna yoyote. Mimi nachekaga tu, mimi nikisomaga comment nacheka tu, kwa sababu mimi najua watu wa Insta wengi wamepagawa, wengi ni wehu. Mtu akaamka asubuhi hajakula, hajakunywa hata chai, kanunua, ana 500 kanunua bando, kaingia Instagram. Nafikiri huyo mtu hata akiona jema gani anaweza akasifia? Hawezi. Insta ina machizi wengi. Mimi najua afu nishaizoea sasa hivi na enjoy sana. Mimi kipita siku mbili sijapokea comment ya matusi au kukejeliwa au nini, nakuwa najisikia kama unyonge. Kishakuwa kama starehe yangu sasa hivi. Yeah.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.